Kaja na mimi nilikuwa nimewekeza sana kwenye biashara, mwaka huu nimewekeza kwenye sanaa, kushambulia kimataifa zaidi, na asante kwa kuendelea kunisupport na wategemea album inakuja na videos za nyimbo zote 10 nimeshuti ndani na nje ya nchi.
Yeah. Hatari. Mhm.
Shela kwa makini, watu wategemee hivyo vitu pia. Huu ni wakati wetu sisi kama Swahili, wakati wetu kama wa taifa la Tanzania, wakati wetu kama East Africa, na sisi kuonesha mataifa mengine kama sisi tunaweza. Ndio maana wakati mwingine mimi nikiwa nakataa vitu vya ndani ndani, mtu anaweza katafsiri kiubaya, lakini naona kama wasituchonganishe sana sisi huku ndani, tunasahau muda kwenda kushindana na watu nje. Tunataka tuende nje tukashindane nao, tuoneshe sisi tuna ukubwa kiasi gani. Na haiwezi kuwa kila siku ni Diamond tu. Kuna watu wengi ambao wanaweza kufanya hivyo. Sasa watu wanaoweza kufanya hivyo wakiondoka na mindset ya Diamond, Diamond, watashindwa kufocus na wale watu, watanifocus ya mimi. Wakati mwenyewe pia na pambana na wale watu. Kwa tu focus twende mbele na EP mlengo wake ndio huo. MP videos tulizofanya, utaona promotions zinavyoenda, lengo kushambulia mbele. So na katika interview yangu kama kuna mtu yote nimemkwaza kwa namna moja nyingine, tuvumiliane, tusameane, lakini lazima ukweli tuambiane. Unajua kwa lazima tuambiane. Mimi kiukweli nachukia sana mtu anapotoka huko anavyoenda kuchonganisha na msanii wa Kitanzania. Yaani sipendi kwa sababu kwanza najijua nguvu yangu ni kubwa. Nguvu yangu kubwa, hiyo kitu najua. Unajua kuachia EP yenye nyimbo ya kizungu na zikaiti nyimbo zote siku hiyo hiyo moja ni jambo gumu sana. Ndio maana nimekutoa mfano, watu wametoa albamu hapa, imekataa albamu nzima. Albamu nzima watu wanaacha albamu wanakimbia kwenye vitu vingine tena. Hiyo ni baraka kubwa.
Wana lose focus.
Sasa hivi tunataka usini support tumia support na wasanii wengine, wao wakaenda wakawasupport akina Harmonize. Napenda wanavyomsupport Alikiba, wasupport na wasanii wengine, watoto wanatoka sasa wanafanya vizuri, Marioo, Jay Melody anafanya vizuri. Wakina MacVoice na wasanii wengi mbalimbali wasapotiwe, tuende tukashindane mbele na watu wa nje. Yaani mnavyotuchonganisha, mnatu distract. Mimi personally mna distract. Yaani nataka ni focus, nikashambulie, nipige, yani niko na put in mission nifanye muda huu.
Oh yeah.
Lakini sasa nafikiri pia katika watu ambao unajua wakati mwingine viongozi juu wanakuwa na muono mzuri, lakini watu sasa wanawaagiza kufanya mambo pengine wanakuwa wanashindwa kuyafanya yanavyotakikana, au pengine wanafanya research zinazotakikana. Niliishia kuona kwenye mtandao, sikuweza kujua reason, sababu ni nini.
Mhm.
Tuambia sisi katika watu ambao wako watu wako ki formula, yani sio wasemaga formal, si kilugha zao za kigeni, lakini kirasmi Wasafi tuko rasmi sana.
Mhm. Oh.
Si COSOTA, si BASATA, si TRA. Yani tuko rasmi sana. Kwa hiyo kuto kuwepo Wasafi sijajua kwa nini sikutaka kufuatilia, kwa sababu sikutaka kuzingatia sana.
Mhm.
So nafikiri pengine wao wanaweza kujua, lakini nafikiri pengine system bado hawajaiweka kuwa sawa, kwa sababu ulikuwa ukitazama unaona it makes sense. Kwa sababu nilijiuliza swali moja, ni kwa sababu watu kujisajili, nikaona Wasafi wamejisajili. Nikajiuliza kwa sababu wanadai Wasafi wanapigwa katika media yao tu. Nikasema kuna msanii kama Marioo anapigwa katika media nyingi sana, lakini mbona pale hata kwenye top 10 sikumuona, na mara msanii alikuwa kwa msanii wa kike nilimuona pale. Anajitahidi, anafanya vizuri, lakini kwa uzuri anaofanya bado hajafikia nguvu ya Marioo. Huwezi kusema kama alimzidi Marioo. Kwa pia najibu nikaona kama it makes sense. So nafikiri kuna vitu nafikiri natakiwa viweke sawa. Wazo ni zuri, plan ni nzuri, wakiweka sawa pengine baadaye itakuwa vizuri zaidi, kwa sababu watu wanataka kupokea miraba.
Oh yeah.
Sasa wakikosea wanaitia doa, alafu hususan wanamtia doa Mheshimiwa Rais na serikali kuu kule juu, kwa sababu kikija kitu ambacho kiko sawa, of course kuna watu lazima wataongea kiko sawa, alafu akiongea maana yake inaonekana kama wanamkosoa agizo ambao kalitoa Mheshimiwa Rais kwenye kusaidia wasanii wasaidiwe, kuwarekebisha system zao ili wasimchafue au kumtia doa Mheshimiwa Rais, kwa sababu ile kwa mtu mwenye akili it makes sense.
Yeah.
Yani it makes sense. Huwezi kuniambia kuna wasanii ambao wanafanya vizuri, sitaji wasanii wa Wasafi, kuna wasanii wengi wanafanya vizuri. Ukiangalia katika list ile hapa wasanii labda yao, does not make sense. Yani ni kuna tatizo kunatakiwa liwekwe sawa, alafu ikishawekwa sawa hiyo itasaidia wasanii ziko waweze kunufaika zaidi. So labda ni muombe Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Waziri wa ile wizara husika kwenye watu pale chini wale wahimize na kuambia kwamba waweke vizuri, kwa sababu mwisho wa siku wanakuwa wanaitia doa serikali, na hususan kama zile zilikuwa zimekuja na picha ya serikali, kama serikali imetaka kusaidia watu, alafu watu wanaenda kupanga mpango wanaweka vitu vya aibu, kwa sababu ni vitu vya aibu ujue.
Mhm.
Kwa maana yake kwanza unamwaibisha Mheshimiwa Rais, unaibisha Mheshimiwa Waziri, unaibisha wizara nzima.
Sasa hii haiwezi kuwa vizuri.
Hai.
Yeah.
Umezungumza
Ulizungumzia mrabaa wa Rayvanny ambao uliupata dola 100,000, lakini hapa si tuliona list halisi ilianzia kwenye milioni 8.
Hiyo ndio kama nilivyokuambia. Yeah.
Hiyo gap ni kubwa sana, na hiyo unaniambia ni kutoka nje
Sana. Sana.
na ni mwezi mmoja.
na ni mwezi mmoja.
Du.
Utofauti huko kwenye nini? Au labda kwa sababu nyie mna collect royalty zenu, hiyo mirabaa yenu nje ya nchi, ndio maana mtaki kuplay part kwenye COSOTA?
Party, sisi party kila kitu tunajisajili kwa sababu ilivyo huwezi sisi tunajitahidi sana. Hata unajua sisi tukisafiri, nafikiri nadhani wasanii wasafi tu.
Mm.
Si unajua turuhusiwi kusafiri airport pasipo kibali cha serikali.
Oh really?
Mimi nikifika airport nakamatwa, siruhusiwi kutoka, sijui kwa sababu gani.
Mm.
Ila nikifika hapa naambia lazima una kibali cha serikali kama unatoka nje ya nchi.
Ambao unalipia kiasi gani?
Sijui alipa 50,000. Sasa naona bana. Kwa hiyo sometimes watu wanaweza kuwa unaenda kumuona hata kidi, labda unaenda kumuona mwanao. Pigwa pini kama usiku pita, unaona bana, ni mimi tu wa Tanzania wote wale.
Kwa nini hivyo? Kwa sababu inaaminika wasanii ni mabalozi pia wa lugha ya Kiswahili, utamaduni na kuendelea kupromote utalii ndani ya nchi.
Basi sisi sifahamu, pengine ni taratibu ambao wana maana, unajua wakubwa bwana wale wakiweka kitu pengine wana maana kubwa ambao wanaikusudia.
Mm.
So mimi ninachofanya nafuata utaratibu. Kila ninaposafiri management yangu inalipia ili mimi nisafiri. So ndio maana ukiniambia kuna vitu hatuko rasmi kwenye kusajili, it does not make sense kwangu mimi.
Mm.
Sisi tuna timu, tuna wanasheria, tuna wahasibu, tuna yani Wasafi ni taasisi.
Mm.
Kwa there's no way kuna vitu tusivifanye.
Mm.
Haya.
Umeongelea swala la tuzo hapo pia kutoka kwenye hiyo miabara, lakini uligusia swala zima la tuzo vile vile kwa upande wako Diamond Platnumz.
Jambo la tunzo sauti yangu imekauka kidogo kwa sababu activations.
Okay.
Jambo la tuzo mimi nafikiri ni jambo zuri kwa sababu itaongeza chachu kwa wasanii wapya wanaokuja wa Tanzania. Ila to me tunzo sidhani kama nazitaka kwangu mimi personally.
Mm.
Kwa sababu kama hujaweza kunipa mraba utanipa tuzo. Yaani tu it makes sense tu. Kwa sababu kusell, unazungumzia kuuza nyimbo.
Mm.
Huwezi kutaja kuuza nyimbo, kuuza muziki pasipo kutaja Wasafi. It does not make sense. Ukipita mtaani kote nyimbo zetu sisi zinapiga. Nikauliza, je, nyimbo wana collect kwenye radio na TV au wana collect kwenye sehemu mabaa na sehemu zingine? Wana collect sehemu zote.
Vyanzo vile.
Mhm.
Kwa hiyo unasema kule nyimbo zetu hazipigi kwa sababu zinapiga hapa channel media moja.
Mhm.
Okay, na ukiacha hivyo, ukizungumza kama media, unazungumzia tuzo zinazokuja, wadau waliokuwepo katika tuzo ni wadau kutoka kwenye vyombo vya habari. Kama wapigi nyimbo yangu wananipa mimi tuzo. So yani it does not make sense. Mimi kwangu mimi naamini sana katika tuzo hii. Katika tuzo naamini tuzo ya kidijitali. Digital haikudanganyi mzee wangu. Kama nyimbo yako imebuma unajua kabisa namba ndogo.
Mm.
Sio Tanzania wanapenda YouTube.
Mm.
Mimi naonaga ni tuzo tosha tu. Kama nyimbo sio ukiangalia nyimbo, sio kila nyimbo mimi ina views milioni 100 ujue.
Mm.
Sio kila nyimbo yangu mimi na views milioni 90 na 70. Zinashuka nyingine za mpaka milioni 10 tu. Kwa hiyo nikiona hii nyimbo hii Tanzania hawajaielewa. Hii nyimbo hawajaenda. Kwa hiyo kwangu mimi ile inanitosha. Lakini inafaa kwa wasanii wa wengine hapa nchini Tanzania, inafaa sana. Lakini focus yangu mimi personally na focus kwenye kupambana na watu wa nje ya Tanzania ili nilete heshima nchini Tanzania. Kwa hiyo ukiniweka unashindanisha na msanii wa Tanzania ni kama kunaenda kumkandamiza msanii mwenzangu kwa sababu hatoniweza.
Mm.
Hatoniweza kwa sababu mimi na vigezo vingi sana vya kuiti. Kwanza najua na talent, na uwezo wa budget ya promotion, nacheza Mnyamwezi. Yaani na ukiona naitia natoa iwe.
Full package.
Naweka EP ambayo ina nyimbo 10 na inaiti zote siku hiyo hiyo na kesho watu wanaimba.
Na kudere unaiweza.
Sasa ilivyo tuzo za watu wa kutoka katika media ndio wazitengeneze fani apewe fani apewe.
Mm.
Kuna ile kutazama na machoni.
Mm.
Tatoa EP yangu, natoa nyimbo zangu zitaiti, wewe utaona aibu kunipa tuzo zote 7 hata kama nastahili. Sio mara kwa makini.
Mm.
Ila Unyamwezini ujue mtu anapewa na Drake kachukua Billboard tuzo 13.
Mm. Mm.
Ila kibongo bongo pewe 13 kwa sababu inaonekana fulani atajisikiaje, ataona na nini. Sasa hiyo mambo kibinadamu mimi naona kama so fair, so fresh. Yaani naona kwanza, yani mimi naona kama ni yani mimi kwa sitaki kuonekana mkali nyumbani Tanzania.
Mm.
Sitaki kuonekana mkali. Sitaki kuonekana mkubwa kuliko msanii yote nchini Tanzania. Mimi sitaki. Sitaki kuonekana naweza kuliko msanii yote, sitaki. Mimi nataka kuonekana naweza kuliko msanii wa nchi nyingine. Mimi ndo nataka hivyo.
Okay.
Kwa hiyo na support tuzo ziwepo, lakini mimi personally I don't want to be nominated.
Oh yeah.
Sitaki ku nominate kwenye tuzo.
Umezungumzia kuhusiana na swala zima la utaratibu, pengine kuna utaratibu haujakaa sawa na ndio maana labda kuna baadhi ya wasanii sio tu wa WCB hata wengine ambao umewataja kutokuwepo kwenye listi zile za top 10. Unadhani ni kitu gani ambacho kinatakiwa kifanyike? Kwa sababu kama Rayvanny ameweza kuingiza kiasi hicho cha pesa kwa ndani ya mwezi mmoja na hiyo ni kutoka nje na Tanzania hajaweza kupata, that means kuna kitu ambacho hakijakaa sawa. Unahisi ni kitu gani ambacho kinatakiwa kifanyike ili iwe haki kwa wasanii wote wa Tanzania kuweza kupata hiyo haki yao ya mirabaha?
Kwanza kutafuta njia sahihi za ukusanyaji wa mirabaha. Kujua nani anastahili kulipwa kiasi gani kwa sababu fulani.
Sijui kama mimi nimeangalia kile njia sijajua, sina uhakika hiyo njia bado. Angalia. Sijajua, sitaki kuongea sana, huwezi kujua watu wamejipanga vipi, lakini nafikiri hivyo kuwekwa hivyo na kustazame machoni. Unajua kuna time mimi nakumbuka kuna mwaka niliendaga COSOTA. Fataga miraba zamani sana. Nikakutana shilingi 30,000. Sasa shilingi 30,000 vipi? Alafu nikakutana kuna mtu pale asimfahamu kabisa. Lakini mzee wangu ana kitita. Sasa nikasema hii imekuja vipi nielekeze?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.